Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika mfululizo wa kipindi chako cha visa vya masahaba. Katika siku yetu ya leo tutamzungumzia sahaba maarufu na vile vile kwa jina anaitwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, hili jina ndilo jina ambalo alizoeleka nalo sana. Lakini jina lake anaitwa Abdullah bin Qais ibn Salim. Hili ndio jina lake halisi, Al-Mukannabi Abi Musa al-Ash'ari. Kunia yake au jina lake la heshima anaitwa Abu Musa au Baba Musa kama Waswahili tunavyosema, Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari huyu alizaliwa Yemen, na vile vile kama tulivyoona kwa Hudhaifa bin al-Yaman, aliposikia habari ya kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, basi Abu Musa alianza harakati ya kwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida, na yeye alitoka na ndugu zake, kwa ajili ya kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiangalia hiyo kheri aliyokuja nayo. Wakapanda jahazi kutoka Yemen kuelekea Maka. Bahati mbaya, safari za bahari zinajulikana, upepo ukawachukua wakaangukia Habasha, Ethiopia. Walipoangukia hapo wakakutana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliohamia Habasha. Wakakutana na kiongozi wa msafara ule ambaye ilikuwa ni Jaafar bin Abi Talib kama tunavyofahamu. Jaafar akawazuia kuendelea na safari, akawaambia, maadamu sisi tuliamrishwa na Mtume kuhamia Habasha na kukaa hapa mpaka mambo yatakapokaa vizuri, basi na nyinyi mtakaa hapa mpaka tutakapoondoka pamoja. Baadaye wakaondoka. Baadaye ilipofika wakati wakaondoka, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, wao nao wakaondoka pamoja na masahaba wale waliokuwepo kule, waliokuwepo Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, wakati msafara wa watu waliokuwa Habasha wanakwenda Madina, kama tunavyofahamu wakati ule hapakuwa na mawasiliano ya rahisi. Mawasiliano yalikuwepo, lakini hayakuwa rahisi kiasi hicho kwamba mtu anatoka Ethiopia, mtu mmoja yuko Madina, iwe kuna watu wanafahamu kwamba fulani ameanza safari. Ilikuwa si rahisi. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mawasiliano yake ni yeye na Allah subhanahu, anawasiliana na mbinguni kwa lugha nyingine, habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ujio wa Abu Musa na kikundi chake alichotoka nacho Yemen. Alikuwa yeye na ndugu zake wawili na watu wasiopungua 50 kutoka Yemen. Watu wanahangaika kwa ajili ya kutafuta kheri ya Uislamu. Na ukiangalia watu wenzetu wa Yemen wamepata bahati kubwa sana katika Uislamu. Wana mambo mengi sana mazuri yaliyotokea kuonyesha kwamba namna gani watu wakati ule watu wa Yemen walivyokuwa nyoyo zao zikipenda kheri. Abu Musa kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wake, Mtume sikiliza anavyoelezea watu wa Yemen, anasema yakdumu alaikum ghadan qaumun hum araku quluban lilislami minkum. Anasema watakuja kesho watu ambao nyoyo zao ziko laini sana kwa Uislamu kuliko nyinyi. Hii ni bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitoa kwa watu wa Yemen.
Kundi hili alilotoka nalo Abu Musa Yemen kwa ajili ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli nyoyo zao zilikuwa laini, kwa sababu watu waliokuwepo Maka, Mtume kapewa utume akiwa Maka, lakini kuna watu wamekuja kusilimu baada ya Mtume kuhama, yani kutoka Madina kuja kuifungua Maka baada ya miaka chungu nzima. Lakini watu wa Yemen walipomsikia tu, walipopata tu habari kwamba kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa yeye na ndugu zake na wenzake wasiopungua 50 wamesafiri wao kutoka Yemen, walikuwa wanakusudia kwenda Maka kwa ajili ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sifa hii inaambatana na wao moja kwa moja watu wa Yemen, kwamba nyoyo zao ziko laini sana kwa ajili ya Uislamu. Na hili mtu akiwachunguza watu hawa anaweza akaligundua kwa urahisi sana. Abu Musa al-Ash'ari katika moja ya vitu ambavyo amesifika navyo sana ni swala la kufunga. Abu Musa alikuwa ni maarufu kwa kufunga. Tena basi sio kufunga tu, alikuwa anafunga zile siku zenye joto kali. Yaani akishaona kwamba sasa lile joto limepamba moto, basi ndizo siku anazofunga Abu Musa al-Ash'ari. Na maneno yake maarufu kabisa yaliyosikika akisema, la'alla dhama alhawajir yakunu lana rayyan yawm alqiyama, huenda nataraji kiu hiki tunachokipata katika hizi siku za joto na joto kali itakuwa ni sababu ya sisi kunyweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama mpaka kiu chetu kikatuondoka. Abu Musa anafunga siku za joto kwa matarajio ya kujiwekea akiba ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna joto kali sana, watu watapata tabu sana. Sasa siku hii unajiandaa nayo vipi? Jifunze kwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari anazitafuta zile siku za joto, ndizo anazofunga, ndipo anapofunga saumu za suna katika kipindi cha joto kali, kwa ajili ya kutaraji kwamba inshallah siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala akampunguzie joto na kiu cha siku ya Kiyama, akaweze kupata kinywaji siku ya Kiyama cha kumuondolea kiu chake, kwa sababu ya hii saumu anayoifunga wakati wa joto kali. Sisi tunafanya nini? Nchi zetu wala hazina joto la hivyo, lakini tunafunga. Tumekuwa wavivu ndugu zangu. Sisi tunafunga Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuwakuta watu ambao wanapatiliza saumu za sunna ni wachache sana katika sisi. Tujifunze kwa Abu Musa na jaribu kuiambatanisha ibada yako na siku ya Kiyama. Yani hili ndio jambo ambalo litakusukuma wewe katika kutekeleza ibada mbalimbali, kuliko tu unafunga tu au unaswali sunna tu. Kwa nini unaswali? Kwa nini unafunga? Weka matarajio yako katika ibada unazozifanya. Abu Musa ameweka matarajio na akawa anasema kabisa, nataraji kiu hiki cha siku hizi za joto tunachokipata kwenye saumu, tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kutuondoshea kiu kitakachokuwepo au tutakachokipata siku ya Kiyama. Abu Musa vile vile alisifika sana katika swala la kuisoma Qur'ani. Abu Musa alikuwa ni msomaji mzuri sana wa Qur'ani, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laqad utiya Abu Musa mizmara min mazamiri ali Daud. Abu Musa amepewa sauti nzuri katika zile sauti za watu wa nyumba ya Daud. Watu wa Nabii Daud walisifika sana kwa sauti nzuri. Kwa hiyo Abu Musa akawa amepewa sehemu ya zile sauti nzuri zilizokuwepo katika nyumba ya Nabii Daud. Kwa hiyo Abu Musa alikuwa akiitengeneza sauti yake kwa kusoma Qur'ani. Sisi leo tukiwaona watoto wetu wana vipaji vya sauti, tunawafanyaje? Tunawapeleka wapi? Tunawahimiza nini?
Abu Musa sauti yake anaipamba kwa kusoma Qur'ani, mpaka inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilibidi asimame nje ya dirisha la Abu Musa al-Ash'ari kusikiliza Qur'ani anavyoisoma Abu Musa. Sisi watoto wetu tukiwapata wana sauti nzuri, wana vipaji vya sauti, tunawapeleka waende wakashindane kuimba mziki ili kesho na wao wawe wasanii. Ndugu yangu Muislamu, humsaidii mtoto wako hapo. Hapo unamwangamiza mtoto wako. Kwa nini usitake mtoto wako akafanana na Abu Musa al-Ash'ari, aisome Qur'ani mpaka watu watingishike, mioyo itingishike ya watu, kama Abu Musa alivyomsababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama nje ya dirisha lake kuisikiliza Qur'ani inayosomwa. Kwa nini unapogundua mtoto wako ana sauti nzuri usimwelekeze huko, ukamwelekeza kwingine, au ukamwacha tu akaingia kwenye mambo ya vurugu? Na tunaona ndugu zangu Waislamu, hasara kubwa tunayoipata. Kila msanii wa Kiislamu ambaye ana jina la Kiislamu akizungumza mwanzo wake wa kuingia kwenye mziki, alikuambia yeye alikuwa na sauti nzuri, aligundulika na kipaji akiwa madrasa. Kipaji hiki akiwa madrasa watu walikifanyia nini? Kipaji hiki alipokuwa madrasa, wewe baba ulimshauri nini mwalimu? Ulimshauri nini mwanao? Ulimwelekeza nini? Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtoto wako aligundulika na kipaji madrasa alafu akaishia kwenye mziki? Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini yote haya, tatizo kubwa ni kwamba hatuwafungamanishi watoto wetu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu mpe kisa mtoto wako cha Abu Musa al-Ash'ari, jinsi alivyokuwa na sauti nzuri. Si hapo tu, Abu Musa ana mambo mengi sana, ana matukio mengi. Lakini angalia tukio hili. Abu Musa alipewa ukuu wa mkoa na Umar ibn al-Khattab, akawa mkuu wa mkoa wa mji unaoitwa Basra, mji maarufu. Abu Musa alipopelekwa kule, alipofika aliwaita watu wa Basra, akawakusanya, akatoa hutuba yake ya kwanza kama kiongozi, kama mkuu wa mkoa. Katika hutuba yake hiyo alisema maneno matatu. Alisema, inna amira almu'minina Umar ba'athani ilaykum, kiongozi wa Waislamu Umar ibn al-Khattab amenituma mimi kuja kwenu ili nije nifanyeje? Wa'allimakum kitab Allah, niwafundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnata nabiyikum, na niwafundishe sunna za mtume wenu, wa unadhifu turukakum, na niwasafishie njia zenu. Abu Musa anazungumza na watu wa Basra ambao yeye sasa ndio kiongozi wao. Wewe piga picha ya wakuu wa mikoa wa nchini kwako walivyo, madaraka yao waliokuwa nayo. Huyu sasa Abu Musa anawaambia watu wa mkoani kwake ambao amepelekwa kwenda kuwaongoza na kuwasimamia, anawaambia mambo haya matatu. La kwanza, ametumwa aje awasomeshe Qur'ani, kwa maana kwamba awaelekeze Mwenyezi Mungu anataka nini. Wewe mkuu wa mkoa ambaye una jina la Kiislamu, katika jumla ya majukumu yako, nafasi ya kuwaelekeza watu unaowaongoza kwa Mola wao ina nafasi gani? Swala hili lina nafasi gani kwako? Au wewe tena mlamu ya Mungu hayakuhusu? Hili jambo la kwanza. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo ya Mtume, namna watu wanavyotakiwa kuishi, tabia njema alizofundisha Mtume, zina nafasi gani kwako wewe mkuu wa mkoa wa Kiislamu katika kuwaelekeza watu wako uliopewa uwaelekeze? Lakini jambo la ajabu sana, Abu Musa anawaambia watu wake kwamba ametumwa pia kuja kuwasafishia njia zao, njia wanazopita watu wa Basra. Abu Musa anasema ni kazi yake yeye kuzisafisha ziwe safi. Ndugu yangu, wewe mkuu wa mkoa, umepelekwa kwenye mkoa uliopelekwa, uwe Muislamu hata usiokuwa Muislamu, chukua haya mafundisho ya Kiislamu, yanamfaa yoyote yule. Umeziona njia za mkoani kwako ambazo watu wanapita, hao watu wako unaoongoza, njia wanazosafiria unaziona? Wakati wa mvua, wakati wa jua, unaona watu wanavyopata tabu. Utakwenda kusimama vipi mbele ya Mola wako ikiwa watu wako wamepata tabu mpaka wengine kupoteza mali zao, ikiwezekana wakati mwingine wengine wanapoteza hata maisha yao kwa sababu ya njia kuwa mbovu? Wewe mkuu wa mkoa una nafasi gani ya kuzitengeneza, kuzisafisha njia wanazopita watu, barabara, na mpaka tuseme barabara? Abu Musa anasema moja katika mambo aliyotumwa na Umar ibn al-Khattabi ni kuwatengenezea watu wa Basra barabara zao. Wewe mkuu wa mkoa wa hapo ulipo, mkoa wowote ule, unazijua njia zote watu wanavyopita? Unajifunza nini? Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya ni mambo ya kujifunza kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuyarekebisha maisha yetu tukiwa raia, tukiwa viongozi. Tukutane katika kipindi kijacho inshallah, tuangalie sahaba mwingine na matukio tunayojifunza kwake. Hadha, wassalamu alaikum